Bana, shukrani kwa kwamba umekwisha kubonyeza bata nyekundu ya subscribe ile chini ya video yako, lakini pia umebonyeza alama ya kengele. Umekuwa ni moja kati ya wanafamilia wakubwa Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote Tanzania. It is what it is, popote pale ulipo, make sure kwamba unabonyeza hiyo bata nyekundu, utakuwa umetisha tena umetisha kina noma. Utakuwa ni moja kati ya watu ambao mnajipatia zile taarifa motomoto kabisa ambazo zinakuwa zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni kombe kabisa kwa moyo mkunjufu, basi uhakikishe unabonyeza hiyo bata nyekundu, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Of course Instagram kumechafuka kule. Ukiingia sasa hivi kuna story ambazo zinamhusu Wema Sepetu, Madam Miss Tanzania 2006 mshindi, ni moja kati pia ya watu ambao wana brandi kubwa hapa nchini Tanzania, ni watu wenye majina yao by the way. So ameweza kuwashtua watu wengi baada ya kuweza kuposti picha ya gazeti moja hapa nchini Tanzania la Ijumaa ambalo lilikuwa limeandika kwamba makazi ya Wema Mbagala yashtua. So Wema Sepetu sasa hivi anaishi Mbagala, unaona anaishi Mbagala na ni moja kati ya story ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na ameposti akaandika kwamba sina budi bali kumshukuru Mungu anene alhamdulillah, right, akaweka emoji za kushukuru, have a lovely morning wapenzi. So ni moja kati ya comment ama ni moja kati ya post ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram akishukuru sasa kuweza kuhamia Mbagala, kwa sababu kulikuwa kuna zile taarifa za chini chini kwamba Wema Sepetu sasa hivi anaishi Mbagala, lakini zilikuwa hazina fakti kabisa kwamba anaishi Mbagala ni na nini na nini, hazikuwa zina uchunguzi kamili kwamba anaishi Mbagala, lakini sasa hivi ni rasmi kwamba anaishi Mbagala, na taarifa tumefuatilia tumeweza kujua kwamba Wema Sepetu anaishi Mbagala na ni makazi yake mapya sasa hivi ambayo ameweza kuhamia, lakini mashabiki wameweza kushtushwa na wengi wakiamini kwamba Wema Sepetu sasa hivi amefulia, hana mtonyo. Ishu kama hizo by the way zinasambaa kwamba sasa hivi madanga yamepotea mjini, unaona mwezi Februari huu unaishi Mbagala nini na nini. Kwa nini asiweze kuishi sehemu ambazo ni za quality, sehemu ambazo ni za bei ghali kama Masaki, mtu kama unaweza kuishi, unaishi Mbezi, Sinza, zile sehemu ambazo ni za quality quality by the way, lakini kwenda kuishi sehemu kama Mbagala it means kwamba msanii umefulia ama msanii sasa hivi hauna hela mjini. Mtu kama Wema Sepetu ni mtu ambaye ana jina kubwa Tanzania, mbali na Tanzania pia East Africa na Africa kwa ujumla. Wema Sepetu ni mtu ambaye ana jina kubwa kinoma noma. Kupitia kwanza ukurasa wake wa Instagram ni mmoja kati ya wanawake ambao pia wana followers wengi nchini Tanzania, unaona. So kwenda kuishi Mbagala inaonekana kwamba amefulia, hana pesa mjini na ishu kama hizo hapo. By the way wamekuwa wakimwattack sana, wakimwandama kwamba why unaenda kuishi Mbagala, sehemu ambayo haina quality, na usichague sehemu nyingine ambayo ina quality hapa Tanzania. Lakini pia ukiangalia sehemu kama Mbagala kuna sehemu ambayo inaitwa Kijichi, ni moja kati ya sehemu ambayo kidogo ina quality, unaona, lakini sehemu ambayo anaishi yeye sio Kijichi, ni Mbagala. Mbagala kule ndichi ndichi kabisa, unaona. So ni kule sehemu ambayo kuna mauchafu nini na nini na nini, lakini yeye hajaonyeshwa kushtushwa na sehemu kama hiyo. Ndio maana amepost kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, yeye akishukuru na kukubali na kile ambacho ameweza kukipata. Mashabiki wameweza kureact sana kwenye Instagram, wengi wakisema kwamba Wema sasa hivi amefulia, Wema hana mtonyo, kwenda kuishi Mbagala amefulia by the way. Huyu anaitwa Godwin Marshmallow aleke moja za kucheka kaandika kwamba hii ndo Tanzania madam, ila sisi tunakupenda sweetheart wetu akeke emoji ya love. Lakini pia anaitwa Udako Special Teaser anaandika kwamba kupatwa kwa makazi ya Wema na Wema mwenyewe akeke emoji ya kucheka. Wengi wameweza kushtushwa na taarifa hii ya Wema Sepetu kuweza kuhamia Mbagala, lakini anaitwa Baby Harrison aliandika kwamba my baby shukuru tu maana asina maana hapewi maana. Umeona, wengi wameweza kushtushwa, wengine wakiweza kukubali kile kitu ambacho Wema Sepetu ameamua kukifanya. Lakini pia mashabiki wengine wameonyeshwa kwamba kushtushwa na kusema kwamba Wema Sepetu sasa hivi amefulia, hana mtonyo hapa mjini, ndio maana ameweza kuchagua makazi kama ya Mbagala. Makazi kama ya Mbagala hayamfai, yani hayafai kwenye wadhifa wake. Anaitwa Kim Snow ameandika kwamba yani nimecheka kwa herufi kubwa da, yani ulimwengu bana. So kwa nini haulizi jamani, tuambie ukweli. So wanajiandikia tu. So ni moja kati ya comment pia ambayo inapatikana pale, ukipita utaikuta.
Musa ameandika kwamba asijua maana haambiwi maana, keke moja ya kucheka. Alhamdulillah madam, kesho nakuja, nipe namba ya nyumba yako niweze kukutembelea. So ni moja kati ya comment ambayo pia inapatikana huko. Lakini Ray Boss aliandika kwamba asa, kwani hata ukikaa Mbagala sio sehemu, mbona ka Mbagala pazuri tu, watu wenye wadhifa wao wanaishi huko. Tena kuna majumba makali, kuna sehemu inaitwa Kijichi, we kama Masaki. And of course nimekujuza kuhusiana na hiyo sehemu ambayo inaitwa Kijichi, ni moja kati ya sehemu ambayo inapatikana kule Mbagala, lakini ni moja kati ya sehemu ambayo ina wadhifa wake, ni sehemu ambayo wanaishi watu wakishuashua by the way. So nilipitia comment nyingine, anaitwa Eric ameandika kwamba muhimu hai mengine achana nayo, akeke moja ya upendo, akaandika love matters more than material things. Huyu anaitwa Celebrity Wema aliandika kwamba yani hembo tushukuru mrembo wangu. John TZ aliandika emoji ya kushukuru. Ray Salom aliandika kwamba bora walimwengu kuliko bora walimarage kuliko walimwengu, akimaanisha kwamba walimwengu wamekuwa wakimwataki Wema Sepetu kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwani by the way ni moja kati pia ya maamuzi ya mtu, unaona. Mtabibu Kifyagio aliandika kwamba asiyejua maana usimwambie maana, mwisho atakusongamana ila shitakia asali sumu imekuwa tamu. Utaerevusha wajinga wasiokuwa na thamani kwako, sababu anayekusema hakujui na anayekujua hawezi kusema, ila asiyekujua hukuogopa jinsi ulivyo, husema makosa tu, zuri lako kwako halisemi. Akamtagi Wema Sepetu, huwezi kushuka, keke moja ya moto. Hana Mtui ameandika washakupa nyumba Mbagala, haya bebi, Wema tukapangishe huko. Bongo Trending aliyeke moja za kucheka. Shei na TZ aliandika kwamba biashara ngumu bebi, bila kukuzungumzia magazeti ya tadoda, yaani jua kali hata magazeti hatusomi mjini. So ni moja kati ya comment ambazo zinapatikana huko. Ukipita sasa hivi kwenye Instagram ya Wema Sepetu utakutana nazo na utakutana na hizo komenti zote ambazo mashabiki wameweza kuzidopisha, wengi wakiweza kushtushwa na kile ambacho Wema Sepetu ameweza kukifanya, kuweza kuhamia Mbagala ni moja kati ya kitu ambacho kimewaacha mashabiki hoi, wengine wakihisi kwamba huenda Wema Sepetu ameweza kufulia kutokea kuanzia Miss Tanzania, kuwa na jina lote, kuweza kufungua kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu, it means kwamba hapati mtonyo, labda ndio maana ameweza kuhamia Masaki ama ameshinda kuhamia sehemu kama Mbezi, sehemu kama Sinza, akarudi kule sehemu ya Mbagala. Unajua ni moja kati ya sehemu ambayo inachukuliwa haina umaarufu, haina quality ile ambayo unaweza kusema superstar anaweza kuishi maeneo kama yale ya Mbagala. Mondi amezaliwa Mbagala na ndio maana nyimbo yake ya kwanza ile ya Mbagala aliweza kushutia kule, ilikuwa inaonyesha jinsi makazi yale ya Mbagala yalivyo, uchafu, maeneo ambayo yana majalala jalala sana. So imeweza kuwashtua watu wengi kwamba kwa nini Wema Sepetu ameweza kuhamia maeneo ya Mbagala. Dropisha comment yako kupitia comment section, niambie ni kipi ambacho umekielewa ama umekihisi kwa Wema Sepetu kuweza kuhamia Mbagala. Of course ni mtonyo ana ama ni maamuzi yake tu binafsi. Dondosha comment yako kupitia comment section, utakomentisha kinoma noma, lakini pia bonyeza button ya subscribe kama huja subscribe channel yetu ya Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote Tanzania, utakomentisha kinoma noma.
Oh, my darkest memories might let me fall back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. We can get away with it.